Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu leo ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba ishara tano mtu fulani atakuwa maskini baada ya ndoa. Ukiona hizi ishara, jua baada ya kupata ndoa ya kuoa au kuolewa utakuwa maskini usipokuwa makini. Maandiko yanasema kwamba apataye mke hupata kitu chema, hupata kibali mbele ya Mungu. Lakini kuna wengine baada ya kupata mme au mke wamepata kitu kibaya na wamepata laana na mikosi hapa duniani. Sasa ukiona hizi ishara zinatokea baada tu ya kuoa au baada tu ya kuolewa, jua kuna possibility kubwa ya kuwa maskini. Cha kwanza, umempata au umeoana na mtu asiye sahihi. Umeoana na mtu ambaye hayuko sahihi. Let's say kuna vitu vimekulazimisha uoane na mtu lakini hayakuwa mapenzi yako. Let's say ulimbebesha mimba, au let's say wazazi wako wamekulazimisha, au let's say umefanyiwa dawa ukajikuta umepagawa kwa mtu, au let's say ulikuwa unahitaji mtu labda mkaingia kwenye mahusiano, kwa hiyo ikakulazimisha hali fulani, au ukaingia kwenye mahusiano kwa kumhurumia mtu kulingana na sifa au na hali anayoipitia, kwa hiyo ukajikuta umesha data na ukaoana na mtu. Sasa ukioana na mtu asiye sahihi, jua kuna possibility ya kutofika mbali, kwa sababu ndoa yoyote ambayo inakuja kufanikiwa ni ile ambayo imepata maridhiano ya watu wawili. Lakini mbili, kama ulitoa mimba mfululizo kwenye mahusiano, let's say wewe ni mwanaume uliwahi kuwashauri wanawake wote uliokuwa unalala nao watoe mimba baada ya kuwabebesha, au wewe ni mwanamke umetoa toa mimba ovyo, hizo zote ni laana ambazo zitaleta umaskini na hali mbaya kwenye maisha yako hata baada ya ndoa. Lakini tatu, kama ukioana na mtu ambaye ana viungo yani ni kutoka kwenye viungo vya kimaskini, kutoka kwenye familia. Kwa mtu aliyetoka kwenye ukoo wa kimaskini au ana viungo au tuseme ana yani chimbuko lake ni sehemu ya kimaskini, kuna possibility kubwa ya mambo kutofanikiwa. Kumbuka utajiri unarithishwa, kuna possibility ya jini za kitajiri kuanza kurithishwa. Sasa ni kweli unaweza wewe umezaliwa kwenye familia maskini, kwa hiyo inahitaji jitihada zaidi ya kupambana kumjua Mungu na kumweka Yesu kwa nuru ya maisha. Sasa ukiona umeoana na mtu kutoka kwenye kiungo cha umaskini au kutoka kwenye familia ya kimaskini, alafu sasa cha ajabu unakuta kwamba hakuna chochote. Lakini sababu ya nne, unapoona upo kwenye mahusiano na mshirikina, labda ni mwanaume ni mwanamke, umeoana na mtu mshirikina anaenda kwa waganga, anayefanya matambiko, anayeabudu sanamu, anayefanya vitu vya ovyo, au yupo kwenye imani za ajabu ajabu za kishetani, basi jua moja kwa moja utaangamia, utakuwa maskini, kwa sababu Mungu hulaani chochote kile kinachoabudu miungu wengine. Lakini kitu cha tano, cha tano na cha mwisho, unapoona mtu mwenye wivu au mtu mwenye kijicho cha mafanikio yako umeoana naye. Nikiwa na maana gani? Unaweza ushangae, watu wengi huwa wanashangaa, unashangaa umemwona mwanamke au mwanaume umeoana naye, lakini bado ana uchungu, ana kijicho, anahitaji kukuharibia, au ana tamaa juu ya vitu, au ana wivu juu yako. Ukiona una mahusiano na mtu wa hivyo, basi atakumaliza. Kwa sababu nishawahi kumkochi mwanaume na mwanamke fulani wakiwa wanapambana kwenda kuoana, lakini mwanamke yeye akawa anamtangaza mwanaume vibaya na anamtumia adui ili amharibie mwenzi wake. Sasa ukikaa ukatafakari, kama wewe unanionea vita au unanipiga vita na tunataka kuoana, je, tukishaoana si ndio utaniua? Sasa lazima tufikie hatua kuna vitu tusipende kuvivumilia, na wakati Mungu anakuwa ameshatuonesha roho za wale watu ambao tunaenda kuwa nao. Kwa sababu hapa duniani usipotumia hekima, maarifa na akili, baadaye utakuja kujuta. Maisha ya watu wengi yameteketezwa kwa kuishi na watu wasio sahihi, kwa kuoana na watu wasio sahihi, aidha kwa sababu ya hali fulani, mazingira fulani au tamaa fulani zilikupeleka kwa mtu ambaye ulijua kabisa huyu si sahihi, lakini ukaoana naye. Leo unajuta, unalia, unahangaika, lakini Mungu alikuonesha. Aidha alikuonesha kupitia ndoto, alikuonesha kupitia maono, Au sauti au ushauri wa watu au mwenyewe uliona baadhi ya tabia fulani. Sasa Roho Mtakatifu ana sauti ya chini sana. Sasa vitu vya dunia vina sauti kubwa, ndio maana Yesu mwenyewe akasema njia inayoenda kwenye upotevu siku zote ni pana na wengi wanavutiwa nayo, lakini njia inayoenda kwenye wokovu siku zote ni nyembamba na wengi huipuuza, lakini ile ndio njia sahihi. Sasa leo chunguza, kama hutaki kuwa maskini, kabla ya kuingia kwenye ndoa, chunguza yule uliye naye. Je, ni mtu sahihi? Asili yake ni sahihi? Maisha yake ni sahihi? Mienendo yake ni sahihi? Tabia zake ni sahihi? Usipelekwe na tamaa ya mwili, baadaye ukaja ukajuta maisha yako yote. Bora ukosee vyote, lakini usikosee kuoa au kuolewa, maana hiyo ni future ya maisha yako. Naitwa Apostle. I love you. God bless you in Jesus mighty name. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Mamilioni ya watu wanaotaka kuingia kwenye ndoa waliotafuta ushauri wangu leo wameinuka videdea na wameshaini kama nyota za angani. Na wewe nitafute na kupa hakika maisha yako hayatobaki kama alivyokuwa. Kuna vitabu, kuna ushauri. Usiache ili ufanikiwe kirahisi hapa duniani. Thank you for watching.